Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nasema hivi kwamba je, nifanye nini pale inapogundulika kwamba mpenzi wangu sasa ananisaliti, sasa hanitaki, sasa hanipendi, nifanye nini? Nataka nikwambie kwamba inawezekana kwenye maisha yako imefikia hiyo level kwamba mpenzi wako sasa amegeuka ni adui. Ni adui kivipi? Kwamba ulikuwa mwanzoni upo kwenye mahusiano naye vizuri tu, mna chat, mnaongea, unapigia simu, mna chat vizuri, lakini mara ghafla anakuambia mimi kuanzia leo kila mtu aishi maisha yake. Kuanzia leo mimi sitaki tena tuendelee kuwa kwenye mahusiano. Mimi sasa hivi sijisikii, nimempata mtu mwingine ambaye tunaenda kuoana. Inawezekana maswali yako mengi sana, unajiuliza kwamba kwa nini huyu mtu hajaniambia huo muda wote, lakini kwa nini imekuwa ni ghafla ameniambia hanitaki? Ni kitu gani? Mbona tulikuwa tunachati juzi, lakini mara ghafla akabadilika? Ni nini kinaendelea? Nataka nikwambie hivi kwamba inapofikia level ya mtu kubadilika, inapofikia level ya mtu kukwambia mimi sikutaki, inapofikia level ya mtu kukwambia kuanzia mimi na wewe leo tusiwe na mahusiano, sio kitu ambacho amekiwaza muda huo huo na amekitenda muda huo huo, ila ni kitu ambacho amekishika kwa muda mrefu, lakini amekuwa akikitunza. Amekuwa akijaribu kutafuta kila aina ya tukio ambalo ataanzia, anashindwa. Sasa watu wengine akija kuachana na wewe, kuna vitu atafanya ili uanze kuongea, kuna jambo atafanya. Wengine sasa hivi wengi wao unakuta anampa simu mtu, ni mwanamke yeyote au ni dada tu yeyote, anamwambia mpigie simu huyu, mwambie huyu usimsumbue, sasa hivi niko naye. Kwa sababu yeye muda mwingine anakuwa anaogopa kukwambia direct kwamba kuanzia mimi na wewe leo. Lakini pia unakuta muda mwingine yule yule aliyopewa simu kuongea na wewe, muda mwingine sio mpenzi wake, ila amemtumia kama chambo cha kukuvuruga akili, kama chambo cha kukukatisha tamaa, kama chambo cha kukwambia kwamba sasa mimi sikutaki tena. Unajua, unapopokea taarifa zile zinakuwa kweli zinauma, zinasikitisha na zinachosha, kwa sababu ni mtu ambaye umekaa naye kwa muda mrefu na ni mtu ambaye mlikuwa mmeshajenga malengo makubwa na huyo mtu. Sasa inapofikia level kama hiyo, unajikuta sasa wewe unahisi nianze kumtafuta, nimuulize chanzo ni nini, tatizo ni nini, changamoto ni nini. Na ukifuatilia sana, ina maana mtu akifika hadi level ile, ina maana hapa katikati inawezekana ulikuwa unaonesha uhitaji wa hali ya juu, ulikuwa ni mtu ambaye unamuuliza uliza maswali, ni mtu ambaye unahoji kila kitu kinachoendelea, umekuwa ni mtu ambaye muda mwingine unamlazimisha kwamba kwa nini usifulfill ile promise ya kuoana. Sasa hayo mambo yote akishamchanganya, kwa sababu alijiona sio mtu sahihi, alijiona ni mtu ambaye hajawa tayari kuoa, amekuwa ni mtu ambaye labda alikuwa yuko na wewe kimaslahi tu, au alikuwa na wewe kwa ajili ya kushiriki tu tendo na kujifurahisha. Basi unakuta linapotokea hilo jambo, inabidi atafute mbinu za kukuondoa, atafute mbinu za kukuweka mbali, atafute mbinu za kukukasirisha ili uondoke kwenye maisha yake. Ndio maana anaamua mtumie mtu ili akuchanganye. Sasa mimi nataka nikufundishe hivi kwamba inapotokea hali kama hiyo, mpenzi wako au ex wako anatumia mtu ili kukuumiza, kukutesa, kukuchanganya na kukunyima amani, unachotakiwa pokea lile tukio. Ni sawa linaumiza, ni sawa linatesa, ni sawa linachanganya, lakini lichukulie kama kitu cha kawaida. Yaani jifanye kama uko ndotoni kwamba kilichotokea sio kweli. Lakini sio kweli kwamba usikichukulie uzito na kuanza kujinyima amani, kujinyima furaha na kuonekana ni mtu ambaye umepanic. Kupanic ndo chanzo cha kuvuruga kila kitu kwenye mahusiano. Kupanic ndo chanzo cha kuonekana wewe ni mhitaji wa hali ya juu. Kupanic ndo kujinyima fursa ya mara ya pili kwenye mahusiano fulani. Kwa hiyo nataka leo tutengeneze mioyo ambayo iko tayari kuumia, lakini Ina uhakika kwenye maisha kuliko uwe na matumaini na mtu unazidi kumbembeleza, unazidi kumlilia. Inawezekana alisha kupromise kwamba oh, I will mail you, don't worry, don't worry, alafu umeshikilia kile kitu, umeenda naye mpaka mwisho wa mwisho unakuja kugundua umeshachelewa, umeshachoka, umeshakata tamaa, na matokeo yake yule mwenza wako sasa anachukua mtu mwingine. Ndio maana mimi nakuwa nakusisitiza kwamba uwe tayari kusoma alama za nyakati mapema sana na kumsoma mtu ambaye huyu yuko tayari, huyu hayuko tayari. Bahati nzuri masomo mengi nimesha kufundisha namna ya kuweza kumchunguza na kumjua mtu ambaye yuko tayari kuoa au ambaye yuko tayari kuolewa au ambaye hayuko tayari, anakuchezea na kukupotezea muda. Mimi naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.